The only observation I made, IEBC, this was just the beginning. And I wonder kama mulikuwa na hizo vituo zikiwa chache hivyo, what will happen? Because lazima to avoid mambo ya attacking na mambo ya goons na mambo ya ku make sure kama ni watu wamebebwa, hao ndio wanachukua kiti. Lazima stand firm na elections zifanyike vile they are supposed to be done. Yes, tuliona kwa TV and especially pande ya Malava. Kuna mheshimiwa niliwitness na nikaona pia kwa nini zikicirculate wa kule nini anaitwa Mheshimiwa Kalasinga, nyumba biashara yote ime nini chini, imevandaliziwa in the name of ana support an independent candidate. Lazima tukue tukielewa kana kwamba this is politics, we are a democratic country and everybody has a right to support the person of their choice. Kwa hivyo kwa IEBC lazima mulainishe. I was an observer na nikaona milango na dirisha zikifungwa. When you close those windows na watu wako ndani na wanahesabu, we start asking ourselves questions. Ni nini inafanyika hapo? Wacha ikue free, na kama ni free and fair, sioni ni nini itaenda kufichwa hapo. Let us follow order. Wale wako supposed kuingia ndani waingie ndani, na hatutaki fujo. Make sure you collaborate with the police, which is the security. Muhakikishe kuna usalama in all places, hata wananchi wakikuja they feel safe. I experienced it, I saw it, na nikajua kama 2027 itakuwa hivyo, vurugu zitakuwa na watu wengi hawatatokezea wakapige kura. Let everybody get their opportunity. Mkuwe guarded, mkuwe na whatever it takes, machinery yote ndio mambo ya elections ikuwe mzuri 2027.